Zoezi la uchaguzi wa chama cha ODM linaendelea katika vituo mbalimbali jijini Mombasa. Tunaarifiwa kwamba idadi ndogo ya wanachama imejitokeza kuchagua wajumbe, lakini kupata kujua mengi zaidi yale yanayojiri hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki. Mtalaki, kama unanipata, habari za saa hizi na utueleze pengine uko katika kituo gani na ni yapi ambayo yanajiri kwa sasa?
Na Mwanahamisi, kwa sasa nipo katika kituo cha Ziwa la Ng'ombe, eneo bunge la Nyali. Hapa ni katika lango hili ambapo baadhi ya wale wanachama wa chama cha ODM wapo nje ya lango hili, lakini ukiweza kuangalia ni mojawapo ya vituo ambavyo vinaratibiwa kuweza kupiga kura kwa wanachama hawa ODM. Lango limesalia kufungwa na hadi sasa tunaarifiwa kwamba hakuna chochote kinachoendelea mle ndani, maanake tumetupia tupa jicho na tukiangalia kwamba hakuna lolote linaloendelea mle ndani. Wale maafisa wa chama hichi cha ODM ambao wanaratibiwa kuweza kuongoza zoezi hili bado hawajafika. Zoezi hili liliratibiwa kuanza mwendo wa saa 2, saa 2 tayari zimekwisha kamilika, lakini hadi sasa hakuna chochote kinachoendelea. Na nje hapa kuna baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM, wanachama cha ODM wamefika hapa na vitambulisho vyao ili kuja kupiga kura. Labda nieleze wewe majina yako, umepata kufahamu ni nini labda hujaweza kupiga kura kufikia sasa? Majina mwanzo.
Majina yangu naitwa Charles Mdala. Mimi nimerauka hapa asubuhi sana, saa 12 nilikuwa hapa, na matarajio yangu ilikuwa ni kwamba nije nikamilishe hii kupiga kura kama Mkenya lalisi mpiga kura. Nashangaa, nataka kujua ya kwamba hii kura tunaipiga lini ama hii uchaguzi tunaifanya lini? Maana mimi sielewi. Niliporauka hapa, hii ni siku nilikuwa ninaisubiri sana kwa hamu. Mimi nataka kujua, nielezwe ya kwamba ni lini tunapiga hii kura. Hiyo ndio swali yangu.
Asante. Labda wewe umekuja kuanzia saa ngapi, alafu shughuli yenyewe mbona haijaanza kuanza rasmi?
Okay, kwa majina naitwa Patricia Nzioka, mimi ni mwana ODM life member na napigania kiti cha Deputy Chair Mombasa County, na tumefika mahali hapa na watu wengi hata wamerudi nyumbani. Tulikuja tangu saa 2 na kufikia sasa hakuna lolote ambalo limeendelea. Juzi niliongea na yule ambaye anakisiwa kuwa commissioner, alinipigia via WhatsApp akaniambia leo kutakuwa na uchaguzi hapa. Sasa huo uchaguzi uko wapi? Kama commissioner mzima anaweza danganya aseme ya kwamba kuna uchaguzi na hatuoni uchaguzi, tunangoja huu urongo mpaka lini? Na kama muamini, nitatoa WhatsApp voice message ambaye alipiga mwenyewe kutuambia. Kama ni kutudanganya, hatutaki kudanganywa, hatutaki kuchezewa. Leteni kura za ODM zipigwe haki na usawa.
Labda wewe songe hapa karibu, majina yako, alafu umeweza kusikia katika sehemu mbalimbali, labda mambo ni kama haya ama ni vipi?
Mimi kwa majina naitwa Rafael Odienyo Wakaya na mimi ni life member wa ODM kutoka tarehe 5 mwezi wa pili 205. Naweza kusema katika chama cha ODM today kama kamili na pia ijaribu kama kamili na pia ijaribu kuangalia vile mambo inaendelea kukua kwa ground. Asante sana.
Asante sana. Na hao ni baadhi tu ya wanachama wa chama hiki cha ODM ambao wapo hapa, wamesalia hapa. Baadhi yao wanasema kwamba wamekuwa hapa tangu mida ya saa 12 asubuhi hadi sasa jua ni kali, bado wanaendelea kusubiri iwapo maafisa hawa wa chama haki cha ODM watafika hapa na kuweza kufungua rasmi zoezi hili. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunazidi kulifuatilia katika maeneo bunge yote sita katika kaunti hii ya Mombasa, lakini hapa katika eneo bunge la Nyali hakuna kinachoendelea. Kutoka hapa basi, Sema na Citizen inachukua mapumziko mafupi, lakini tukirudi Mwanahamisi atakuwa anaendelea na taarifa zaidi katika mada yetu ya leo.